Akizungumza katika zoezi la ukamataji wa mbuzi na ng'ombe katika shehia ya Bweleo na Fumba, Mkurugenzi Manispaa Magharibi B ndugu Amur Ali Musa amesema wafugaji wameacha tabia ya kudhibiti wanyama wao na kusababisha usumbufu kwa wakulima na watumiaji wa barabara, hivyo baraza limeamua kuchukua hatua hiyo. Amesema serikali haikatazi shughuli za ufugaji kwani zina faida yake, lakini cha msingi ni udhibiti ili wasisababishe hasara kwa jamii.
Na tulivyokwenda kuna baadhi ya mifugo ambayo imefungwa. Sasa wasifunge ile mifugo yao kwa sababu tu sisi tupo, kwa sababu tu tumeenda kuwakamata wale ng'ombe. Wafuge mifugo yao kwamba ni utaratibu ambao ng'ombe anatakiwa afugwe. Hakuna mfugo ambao unatakiwa uzurure ovyo. Kwa hivyo tumetekeleza wajibu wetu, na sisi ili zoezi litakuwa zoezi endelevu. Mnyama anaostahiki kufungwa basi afungwe, na mnyama anaostahiki kukaa kwenye banda basi akae kwenye banda kwa mujibu wa utaratibu. Kuacha wanyama kuzurura ovyo si hulka ya Wazanzibari. Wazanzibari wako vizuri katika suala zima la mifugo. Kwa hivyo naomba tu maadili mema yafuatwe ili kusudi tushuhudie.
Msimamizi wa zoezi hilo Idi Mbaraka Uledi amesema zoezi hilo limefanikiwa kwa kiasi kikubwa baada ya kuwakamata mbuzi 31 na ng'ombe 4 waliokuwa wakizurura ovyo. Hivyo ameiomba jamii ya wafugaji kuacha tabia ya kuweka wanyama barabarani.
Kwamba wana kero kubwa la wanyama wanaoachwa kuzurura ovyo mitaani, vipando vyao kwenye mashamba, kwenye bustani ambazo wamepanda kwenye nyumba zao, kwa kweli inakuwa zinaathiriwa na wanyama ambao wameachwa ovyo. Na katika zoezi letu tumeshuhudia wimbi kubwa la wanyama, zaidi mbuzi ambao wamo katika mitaa na ambao wameachwa wazi. Katika zoezi letu la leo tumefanikiwa kukamata mbuzi 31 na ng'ombe 4.
Nikiripoti kutoka wilaya Magharibi B, Farhat Sheha.